Habari ndugu madereva wa Tanzania, poleni na majukumu, poleni na mihangaiko ya kila siku.
Sasa na basha weka hapa tunyanyuke tena.
Naitwa Sadi Ramadhani Rubuye, ni katibu mkuu wa taasisi ya madereva nchini Tanzania. Nipo hapa Lubumbashi mochwari ambapo tuko kwa ajili ya shughuli maalum ya kusafirisha mwili wa dereva mwenzetu ambaye alipata ajali kule bypass. Kimsingi ndugu zanguni, kazi zetu tunazozifanya hatujui kesho yetu, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mwenzetu ndo kama hivyo ameshaondoka tayari, lakini gari ndo kama hii hapa tayari, mwili unaandaliwa hapo ndani kwa ajili ya kuhakikisha tunampeleka airport ili mwili wake urudi nyumbani kwa ajili ya kuhifadhiwa. Nipo hapa kwa niaba ya taasisi ya TIMDI, lakini pia na taasisi nyingine shirikishi ambazo TATAMATA, TADU, ambao kimsingi tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na tunalifuatilia hili jambo kwa pamoja hatua kwa hatua. Kimsingi tumshukuru sana mmiliki wa hii kampuni. Tumshukuru sana mmiliki wa hii kampuni kwa moyo wake na hofu ya Mungu aliyokuwa nayo katika kuhakikisha anashughulikia hili jukumu la kurudisha mwili wa dereva wake pasipo kutumika nguvu nyingi za madereva. Yaani amefanya kwa moyo, amekuwa na hofu ya Mungu.
Kule mbele kule mwamba. Sipana tu hapa.
Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Ah,
Hatua kwa hatua tutazidi kujulishana.
kwa yulu inabaki.
Tupo hapa, mwili uko ndani ndio unaandaliwa na gari tayari imeshapatikana na jeneza pia tayari imeshapatikana.
Kama nawekea
Tutakapoanza safari tutaendelea kupeana taarifa. Ni mimi Sadi Ramadhani Rubuye, katibu mkuu wa taasisi ya TIMDI ama Dr.
Unatafuta kuwekea pale pa wala padari mtu pale pale hapa problem.
Rubuye. Asanteni sana, tupo pamoja sana.
Villageois kwa bien.